Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Haya haya, mambo yanazidi kunoga kule katika klabu ya Young Africa ambapo unaambiwa Yanga mambo ni moto. Unaambiwa kuwa kama inafanikiwa kushinda mechi zake 36 walizozibakisha msimu huu wa Ligi Kuu Bara, basi kila mchezaji atamiliki gari aina ya Toyota Athlete Crown yenye thamani ya shilingi milioni 13 za Kitanzania atakalonunua nalo ambalo atakalotanua nalo mtaani mwishoni mwa msimu. Kila mchezaji wa Yanga, yani nikizungumzia Yanga hadi sasa hivi imecheza michezo mitano ya ligi, kati hiyo moja imepoteza kwa kufungwa na Ruvu Shooting bao 1-0 kabla ya kutoka sare ya mabao 3-3 na Polisi Tanzania. Ukiachana na michezo hiyo miwili, Yanga imeshinda michezo mitatu ya ligi dhidi ya Coastal Union, Mbao Football Club na Ndanda Football Club ambazo zote zilipata ushindi wa bao 1-0 kwenye kila mchezo. Yanga ilianza kupata ushindi katika michezo hiyo ya ligi baada ya wadhamini wao wa kampuni ya GSM ambao ndio watengenezaji wa jezi zao za msimu huu kuwaekea dau la shilingi milioni 10 kwenye kila mchezo watakaoshinda kabla ya kuanza kupata ushindi wao wa kwanza waliocheza na Coastal Union. Wachezaji hao watanunua magari hayo kutokana na fedha hizo wanazopewa baada ya kushinda michezo yote ya ligi na mwishoni mwa msimu. Mastaa hao ili watanue na magari hayo basi wanatakiwa kushinda michezo 36 wanayoendelea kuicheza ya ligi baada ya kupoteza miwili pekee, na kama wakishinda yote basi mwishoni mwa msimu watakuwa wamejikusanyia shilingi milioni 360 jumla. Baada ya kupata shilingi milioni 360, kila mchezaji atapata mgao wa shilingi milioni 13 kati ya wachezaji 27 waliosajiliwa kwenye msimu huu wa ligi ambazo zitatosha kabisa kununua gari mpya aina hiyo ya Crown mwishoni mwa msimu. Hata hivyo, wachezaji hao wa Yanga huenda wakapata fedha kubwa kutoka kwa GSM kama wakifanikiwa kuwafunga watani wao wa jadi Simba Sports Club watakaokutana mara mbili kwenye mzunguko wa kwanza na wa pili katika msimu huu. Wanaweza kumaliza msimu kwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 14. Hali kama hiyo walifanya GSM wakati Yanga ilipocheza michezo yake miwili ya kombe la shirikisho Afrika walipokutana na Pyramids FC ya Misri, ambapo walitoa ahadi ya shilingi milioni 30 kama wangefanikiwa kuwaondoa wapinzani hao. Simba na Yanga wanatarajiwa kuvaana Januari 4 mwakani katika mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa ndo kama hivyo, ni juhudi zao ambazo wataweza kuzionyesha ndizo zitawafanya kila mchezaji aweze kupata milioni 13 mwishoni mwa msimu huu, na hela hizo zitawatosha basi kuweza kununua Toyota Crown. Kwa hiyo juhudi zao zitawafanya waweze kujidai hapa town mwishoni mwa msimu, lakini wakiharibu basi hela zitazidi kupungua. Hii hapa ni Sport Leo na mimi ni Sports Lady Reika Vision. Niachie maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia. Bye bye.